Hapa au
Hapo uliposimama wewe.
niliposimama mimi.
Salamu alaikum.
Mngepiga magoti kwenye nanili.
Ngoja nipige magoti
Pigeni magoti.
ili na wengine wapate.
Tedi, leta nikusaidie. Leta nikusaidie. Leta nikusaidie.
Au tutaongelea nje.
Kwanza niwashukuru viongozi wa Simba, na kwa sababu Ahmed Ally yuko hapa kama anawakilisha viongozi kwa kufanya tukio hili kubwa. Nawapongeza viongozi wetu wa Simba kiongozwa na mwenyekiti wa bodi Salim Saegen, mwenyekiti wetu wa klabu Bwana Murtaza Ali Mangungu na viongozi wengine kwa maana ya bodi ya wakurugenzi. Hili jambo ni jambo kubwa sana, na hili jambo halijaanza jana. Vijana mtafikiri pengine limeanza jana au juzi au leo. Sisi kama Sunderland miaka ile kabla hatujabadilisha jina kuitwa Simba, tulikuwa tunafanya hili jambo katika miaka 60. Sema tofauti ya zamani na sasa hivi, sasa hivi kunakuwa na vituo, lakini zamani tunawafuata katika majumba yao mayatoto yatima, wajane, kwenda katika nyumba hodi hodi, jamani kuna yatima wapo watatu ndani au kuna wawili, basi tunatoa sadaka zetu. Hiyo ilikuwa ni Sunderland ambayo sasa hivi inaitwa Simba. Sasa tunavyojua tena kitu kianza Simba watu wengine huiga wiga. Kwa hiyo sisi tumeanza kuigwa toka miaka 50 huko nyuma. Lakini nasema ni jambo kubwa, jambo la heri, tumeagizwa kufanya katika dini yetu au kwa dini zote, bwana, kutembelea mayatima na kuweza kutoa sadaka zetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi na wale ambao muona ndugu yangu pale ambao wanachama ambao wamekusanyika hapa. Hii kwanza naita ni umoja. Na sisi tunatafuta umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kwa sababu sasa hivi Simba naiona kabisa kwamba ule umoja umerudi kwenye Simba. Ule umoja umerudi kwenye Simba. Na kesho tuna game. Tuna game na watu wanaitwa Galaxy, ndio?
Naam.
Sasa tushawatengenezea kijiti. Kitawa choma. Wala hatuna wasiwasi sisi. Tuwatengenezea kijiti kwa ajili ya kesho. Naamini kwa umoja huu, na nipende kuwaambia wanachama wa Simba popote walipo na washabiki wakereketu wa Furukutu, tukaujaze uwanja kesho, tukatoe support kwenye timu yetu, tukatoe support kwa mwalimu wetu Benchika, bonge la mwalimu. Unaona kafanana na Guardiola mnene, tofauti rangi tu.
Naam.
Kama iko hivi utafika kama vile kama mgunda kidogo, fanana kidogo. Kwa hiyo nasema tukatoe support kwa mwalimu wetu kwenye benchi la ufundi na wachezaji wetu. Tuwe tukawape support, tukawashangilie. Ninaamini kabisa kwa uwezo na kwa baraka za Mwenyezi Mungu wale kesho watoke.
Inshallah.
Uwanja wetu, ubwabwa wetu, uwanja wetu, ubwabwa wetu, maji ya kunywa yetu, washabiki wetu, kila kitu chetu sisi.
Inshallah.
Kila kitu chetu sisi. Masiala hayo.
Masiara Sheikh.
Kwa hiyo naamini kwa baraka hizi za leo na masharifu wako hapa, Kesho watoki wale.
Naam. Inshallah.
Na sisi tunachosema kwamba hatuangalii magoli.
Naam.
Sisi tunataka kuingia robo.
Naam.
Kama magoli tushampiga mtu 7 ba.
Naam.
Sisi hatuangalii magoli. Sisi tunaangalia tunataka kuingia robo kesho.
Inshallah.
Sio kumpiga mtu 4, sio kumpiga mtu ngapi, sio bleach, sio hapa hakuna cha bleach wala nini.
Labda ajichanganye mwenyewe Sheikh.
Tushampiga mtu 7 pale anatafuta mlango wa kutokea. Ndio, nimemkuta mtu mmoja Uloya yuko kule kwa Aziziani, nikamwambia huko wapi wewe? Mbona umepotea njia? Hajui hata kuongea, sema natafuta njia mimi Uloya. Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu akijalia, na tunamuomba Mwenyezi Mungu na adhana hiyo inapigwa.
Naam.
Bwana, liwe jambo la heri kesho sisi tukaingia robo finali. Lakini twende kwa wingi kwenda kushangilia timu yetu.
Inshallah.
Mimi mzee wenu ninakwenda mpirani kila siku. Wazee wenzangu mnafanya nini majumbani? Kesho tokeni twendeni uwanjani tukasaidie timu yetu.
Inshallah.
Mimi nakwenda kumuona Freddy kesho. Ambaye tengeneza kile kijiti kile. Sharifu huko hapa.
Kitawachoma kijiti kesho. Asante sana, nashukuru sana.
Tuna michele, tuna maharage, tuna sabuni za kuogea, tuna sukari, tuna chumvi, kuna pampas za watoto, kuna dawa za miswaki, kuna sabuni za jamaa, kuna maji ya kunywa, kuna juisi na vingine vingi ambavyo inshallah si lazima kuvitaja vyote, hatukuamrishwa kufanya hivyo, lakini inshallah haya ni mahitaji ya watoto wetu, na tunatoa ombi kwenye jamii ya Kitanzania na ya kimataifa, kwa kuwa hivi waandishi wa habari mpo. Kituo hichi kinaitwa Hiari cha Mbagala. Yoyote atakayeguswa inshallah, kuna watoto chini ya miaka 2 hapa na umri wa kuendelea, wanahitaji misaada, wanasomeshwa, wanahitaji uniform, wanahitaji kula, wanahitaji kuishi. Kuna watoto wa mwezi mmoja hapa ambao hawana baba wala mama. Chonde chonde, NGOs, taasisi, njooni muwasaidie watoto hawa. Wabillahi taufiki. Sheikh Sharif, tafadhali Sharif, tupe dua.
Lete kidogo maneno matamu. Wengine tumekuwa kwenye video, leo tunakuona live. Lete kidogo matamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa salama kwa lengo letu moja la kuja kutoa sadaka kwa wadogo zetu, watoto wetu, ili na wenyewe wajisikie kama sehemu ya jamii yetu. Kwa kuwa msafara wetu huu tumeambatana na mwenyekiti wetu wa zamani, mzee wetu Hassan Dalali Field Marshal, basi kwa heshima na taadhima na protokali zote tumpe nafasi yeye azungumze, atuambie maana halisi ya kuja kufanya jambo hili, lakini nyote mkikumbuka ya kwamba kesho kuna mchezo muhimu wa ligi ya mabingwa Afrika, basi Field Marshal atuambie vile vile maandalizi yakoje kuelekea katika mchezo huo na baraka zote ambazo tumekuja kuzitafuta kupitia kituo hiki.
Mama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna allazi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-kutumi unsa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taltazi qawlan wa fi'lan kalama warzuqul kulla halalan daima wa khilla atqiya ulama nauza bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana wa aslih lana kulla shu'un wa khilla bil min kayyum waj'alna rabbana kulla dur kabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir wastur anta akrama man satar. Salatullahi tashal Mustafa man udal haq da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala ali kiram shurafa wa ala ashabil masabil ghula walhamdulillahi rabbil alamin.
Simamia
Mzee Dalali. Mzee Dalali, huyu hapa. Yuko wapi?
Tunasimamia hapo jamani.
Hebu ngoja, sogea hivi. Shehe unasimamia hapa mzee wangu. Hapa. Maana unapokea unakabidhi. Sahihi. Sasa utaanzia hapa kwamba mama, tunakukabidhi vitu hivi kama chakula kwa watoto yatima na kadhalika, naomba upokee. Sasa chukua kama ni maziwa au nini. Mama jipange mama hapa. Mimi natoka. Naangalia mbele.
Tayari. Assalamu alaikum. Tuko hapa kwa niaba ya Simba Sports Club kwa kushirikiana na wanachama wake na viongozi mbalimbali ambao wamewahi kupita Simba kwa nyakati tofauti. Lengo letu kuu ni kuja kutoa sadaka kwenye kituo hiki cha watoto yatima, na huu sio msaada, kwa sababu msaada ni hiari, nitoe nisitoe.
Lakini kwa mujibu wa maamrisho ya dini yetu ya Kiislamu na dini zote, tumehusiwa na kuamrishwa kuwatendea wema watoto mayatima. Kwa hiyo kitu akiamrisha Mwenyezi Mungu, maana yake hilo ni jambo la lazima, na jambo la Mwenyezi Mungu la lazima halina option, ni kulifanya tu. Kutolifanya maana yake ni kukaidi amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi Simba Sports ni nani tuweze kukaidi amri hiyo? Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuungana na watoto hawa ambao wanalelewa hapa pamoja na walezi wao ambao wanafanya kazi kubwa ya kujitolea. Unaposikia fi sabilillah, basi mojawapo ni kama hii. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kuungana nao kwa kuwaambia ya kwamba tuko pamoja kwenye malezi ya watoto hawa. Tumeleta baadhi ya vitu ambavyo tunaamini kwa mahitaji yao vinaweza visitoshe, na tutoe rai kwa watu wengine na wenyewe kwa wakati wao waguswe na waje kuwatembelea watoto hawa ili waendelee kupata faraja na kutua mzigo mzito waliokuwa nao walezi wao. Lakini vile vile unapofanya jambo jema, Mwenyezi Mungu anakulipa jema. Kesho Simba Sports Club tuna mchezo muhimu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwenye kutafuta baraka zake Mwenyezi Mungu, tunawajibika kufanya jambo jema ili Mwenyezi Mungu na sisi atulipe jambo jema. Jambo jema la kesho ambalo tunamuomba ni kupata ushindi dhidi ya Jwaneng na mnyama afanikiwe kwenda hatua ya robo finali. Nimefurahi kuona makonki wa Simba wako hapa, na hii ni ishara ya kwamba nguvu moja imesimama hapa. Unapomuona Field Marshal, unapomuona Idi Kajuna, unapomuona Ustaz Masudi, unapomuona Mzee Makoe, unapomuona Don King, maana yake ya kwamba Simba imesimama pamoja kwa ajili ya kupigania maslahi ya Simba Sports Club. Na yeyote ambaye anajiita mwana Simba basi atangulize mbele maslahi ya Simba. Hii timu tumeikuta hapa kwa sababu huko nyuma watu waliishi kwa mshikamano, waliishi kwa upendo, waliishi kwa falsafa halisi ya nguvu moja, ndio maana tukaikuta Simba Sports Club. Wakati wetu huko kulikuwepo kuna Nyota Nyekundu, kulikuwepo na kina Pan Africa, lakini zote hivi sasa zimeishia njiani. Ziko sababu nyingi ambazo zimepelekea wao kufa, ikiwemo kukosa ushirikiano, kukosa mshikamano na kukosa kuwa pamoja. Simba Sports Club tuko leo mpaka hapa kwa sababu ya sisi kuwa wamoja. Kwa hiyo tuendelee kushikamana kwenye falsafa ile ile ya nguvu moja, tuendelee kusaidiana, tunaanguka pamoja, tunasimama kwa pamoja, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba kila mwana Simba dhamira yake ni kuiona Simba inazidi kuchanua, Simba inazidi kufanya vizuri. Kama kesho tunapoteza, maana yake kwamba wana Simba wote tunaingia majonzini. Haijalishi upo madarakani au upo madarakani, lakini wote wana Simba tunachekwa kwa kushindwa kuingia robo finali, na wote wana Simba tunaingia kwenye majonzi mazito. Sasa hakuna sababu ya kusubiri mpaka tufikie huko. Tunao wakati wa kuitengeneza Simba yetu, tunao wakati wa kucheza huo mchezo, na hatimaye kesho baada ya dakika 90 wana Simba wote tunabaki kuwa na furaha, tunabaki kuwa wamoja. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuko hapa kwa ajili ya kuonesha kwamba sisi ni nguvu moja na tuko pamoja kwenye kuipigania Simba yetu. Kwenye kuipigania Simba yetu, kila mmoja anatumia silaha yake ya kuhakikisha kwamba Simba inafanikiwa. Na moja ya silaha kubwa ambayo tunaitegemea ni mashabiki kuja kwa wingi uwanjani siku ya kesho. Amesema hapa Hassan Dalali, yeye na umri wake mkubwa bado anakuja uwanjani. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi mwana Simba inayokufanya usije uwanjani ukaangalia mpira kwenye TV. Kijana njoo uwanjani, mwanamama njoo uwanjani, mzee njoo uwanjani, watu wote tukutane Benjamin Mkapa, tuipiganie Simba yetu, twende robo finali, maisha mengine yaendelee. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutukaribisha uongozi wa kituo, na tunaahidi ya kwamba tutaendelea kushikamana bega kwa bega ili mradi watoto hawa